Huko barani Ulaya siku ya hii leo, habari kubwa ni habari ambayo inayohusu klabu ya Manchester United na Liverpool ambazo zinaelezwa kuwa zinapigana vikumbo kwa ajili ya kutaka kupata saini ya mchezaji Leny Yoro. Mchezaji huyu ana miaka 18 na ni raia wa taifa la Ufaransa, anacheza na timu ya Lille inayoshiriki mashindano ya ligi kuu soka ya nchini Ufaransa. Lakini kubwa zaidi tumwangalie mchezaji huyu ni nani hasa. Leny Yoro ni mzaliwa wa taifa la Ufaransa ambaye amezaliwa tarehe 13 mwezi Novemba mwaka 2005. Jina kamili ni Leny Olivier Yoro. Ni mchezaji ambaye ana asili ya taifa la Ivory Coast, na hii ni kutokana na baba yake kuwa mzaliwa wa taifa la Ivory Coast. Na kubwa zaidi, mchezaji huyu wakati anaanza soka alianza na takriban miaka 5 akiwa na klabu ya Alphaville, na baadaye wazazi wake walihama na kuelekea katika mji wa Lille, ambapo huko walipokwenda katika mji huo alijiunga na klabu ya Villeneuve, ambapo huko alicheza na mpaka pale ilipokuwa na kujiunga na timu ya vijana ya Lille. Ilikuwa ni mwaka 2017, na Yoro alipata nafasi ya kucheza katika kikosi mwaka 2022, na baadaye alipata nafasi ya kwenda kusaini mkataba wake wa kwanza. Ilikuwa ni tarehe 10 Januari mwaka 2022, na alipata nafasi ya kucheza mchezo wake wa kwanza na Lille katika mchezo wa ligi kuu soka nchini Ufaransa mwaka 2022 kwa tarehe 14 mwezi wa 5, na ilikuwa ni siku nzuri kwa sababu Lille walipata ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya klabu ya Nice akiwa na takriban miaka 16 na miezi 6, na ilikuwa ni moja kati ya siku yake muhimu sana ambayo nafikiri hawezi akaisahau maishani mwake. Yoro anatajwa kuwa ni moja kati ya wachezaji vijana zaidi kuweza kuchipukia katika klabu ya Lille na kupata nafasi. Wachezaji wengine ambao walimtangulia ni pamoja na Joel Henry pamoja na Eden Hazard. Lakini kubwa zaidi ni tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka 2023 alifunga goli lake la kwanza katika mchezo ulioikutanisha timu ya Lille na Rijeka, ambapo timu ya Lille ilipata ushindi wa magoli 2-1. Ilikuwa ni katika mashindano ya mchezo wa Conference League msimu wa mwaka 2023 2024, na baadaye tarehe 16 mwezi wa 9 alifunga goli lake la pili pale ambapo Lille ilitoa sare ya magoli 2-2 dhidi ya timu ya Rennes, na hivyo inamfanya mchezaji huyo mpaka hivi sasa katika timu ya Lille kuwa amecheza michezo 46 na kufunga magoli 2. Ni moja kati ya wachezaji ambao wanatajwa kuwa watakuwa ni moto wa kuotea mbali siku zijazo, na pengine ndio sababu ambayo inaihusisha klabu ya Manchester United pamoja na Liverpool kupigana vikumbo kwa ajili ya kupata saini ya mchezaji huyu. Tusubiri nini ambacho kitajili hapo baadaye.